Wakati Tanzania ikiwa inajiuliza na watu wengi wakiwa wanajiuliza ni kipi kilichopelekea mpaka kujadiliwa kwenye bunge la huko Ulaya. Sasa Askofu Mwamakula ametoa sababu za nchi yetu kuweza kujadiliwa huko, hususani katika hili swala ambalo linaendelea sasa hivi. Askofu Mwamakula aliandika na kusema kwamba bunge la Ulaya kujadili Tundu Lissu na viongozi wa Chadema waliotupwa polini na kuvunjwa miguu na mikono tarehe 24 Aprili. Anasema kwamba mwanasheria na wakili mtetezi wa haki za binadamu wa kimataifa Robert Amsterdam amemwandikia barua rais wa bunge la Ulaya kumweleza kuhusu kukamatwa kwa Tundu Lissu na kupewa kesi ya uhaini. Kukamatwa, kupigwa na kuteswa kwa viongozi wa Chadema ambao walikwenda kusikiliza kesi ya Tundu Lissu tarehe 24 Aprili katika mahakama kuu ya Kisutu. Aliendelea kwa kusema kwamba sijapata muda kutafsiri kwani bado nipo katika maombolezo ya kufiwa na kijana wetu, lakini kwa ufupi ni kuwa sasa bunge la Ulaya litajadili mambo haya. Haikanuta. Tanzania inaungana na nchi kama Sudani Kusini, Sudani, Somalia, Gaza, Kongo DRC kujadiliwa katika bunge la Ulaya kama uwanja wa mateso na mauaji. Wakati watawala wanaendelea kujifariji na pia kuwadanganya ya kwamba kuwa Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini wananzengo na duniani kote wanajua Tanzania ni nchi ambayo polisi wanaweza kuteka watu mchana kweupe katika mahakama, wakawatesa, wakawavunja miguu na mikono na kisha wakawatupa katika mapoli ya Pande, Mabwe, Pande na Ununio. Kwamba wakati hayo yakiendelea, kamanda wa polisi anaweza kutumia pesa za umma ili kuita press kuwatangazia wananchi kuwa jeshi la polisi limemkamata watu wawili, akisahau kabisa kuwa kamera ziliwanasa watu kama Lizi Mambosho aliyepigwa na kuvuliwa nguo, huku Noeli Hema akitafunwa na mbwa na John Pambalo akivunjwa mguu na kadhalika. Wakati hayo hayajapoa, Dr. Charles Kitima ama Padre Charles Kitima naye anavamiwa na kupigwa na kitu kizito kichwani na polisi wanaongopea tukio hilo kwa kusema kuwa alikuwa anakunywa. Hii ndio Tanzania ambayo Mdude Nyagali alivamiwa na kupigwa na nyundo kichwani na kuburuzwa nje akiacha dimbwi la damu sebleni kwake. Jeshi la polisi lisiweze hata kufanya ukamataji wa maana, na badala yake likiomba wananchi wasaidie katika kumtafuta Mdude, na likipata taarifa zake basi liwapelekee polisi. Kwamba wale polisi wa Tanzania waliosoma vile vitabu vya simulizi ya Will Gamba kama Njama, Kisasi, Kikomo, Kufa na Kupona siku hizi hawapo tena. Kwamba wale wakuu wa idara zetu nyeti waliosoma Chess ama novel za James Hadley Chase walipotea baada ya DCI Asa Mwaitenda kustaafu ama DGIC Pade Mwaipaya kuzikwa kule Itunge. Sasa hiki ndicho alichokiandika Askofu Mwamakula. By the way, ukisikiliza hapo utakuwa umeelewa kwamba ni kwa nini imefikia huko. Yani hapo ndo umeshaelewa kwa nini tunaenda kujadiliwa kwenye bunge la Ulaya, kwa sababu kubwa tumejumuishwa kwenye nchi ambazo tukiangalia hapa ni nchi ambazo zinaendelea na mambo ya ajabu. Nchi kama Sudani Kusini, mauaji, vita, watu wamekuwa wakifanyiwa unyama. Nchi kama Sudani yenyewe, Somalia, Gaza ndo usiseme, huko Kongo ndo hatari. Yani unaweza ukaamka mzima ukashinda mlemavu na kesho ukafa. Kwa hiyo na sisi tumewekwa kwenye orodha ya nchi ambazo zitajadiliwa. Hii yote inakuja kutokana na kitendo ambacho amefanyiwa Tundu Lissu. Kile kitendo kilikuwa si kizuri, wenyewe wanasema hivyo kwa sababu amepewa kesi ya uhaini, alafu mahakamani pale watu walipigwa sana, walivunjwa na kwenda kutupwa mapolini, alafu jeshi la polisi linakuja linakataa kwamba halikuhusika na lile tukio la kuteka watu kwenda kuwatupa polini. Wao waliwachukua watu tu wachache, lakini baadaye baadhi ya picha kama za CCTV camera ziliweza kufichua hivyo vitu, kuonyesha polisi wanavyowachukua watu kuwaweka kwenye magari. Kwa hiyo bwana, kuna kaushahidi fulani ambako katatufanya tuweze kuzungumziwa vizuri huko. Tunasubiria ni kipi kitakachozungumziwa, basi acha tuendelee kusubiri tuone ni nini hasa kinachotokea, kwa sababu tunaona mvua inaendelea kunyesha. Kwa hiyo tutajua tu ni wapi panapo.